A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidil mursalina wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ayuha al-ahibba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tunakutana tukiwa bado tupo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tena ni katika siku zake za mwanzo mwanzo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa baraka na taufiki ili tuweze kutenda yaliyo mema katika mwezi huu na yenye kukubaliwa. Ndugu zangu, tukiwa bado pia tupo katika mafunzo maalum au masomo yetu mbalimbali ya maarifa, leo twendeni moja kwa moja tena kwa pamoja mpaka katika surati Al-Mujadila. Surati Mujadila tuizungumze kwa pamoja. Kwanza kabisa ni sura ambayo imeteremka Madina, yenyewe ina aya 22, lakini pia katika mpangilio wa kushuka kwake hii ni aya 106, lakini pia sura hii ina katika mpangilio wa mashaf hii ni sura namba 58. Hii sura imeshuka mara tu baada ya kushuka surati Al-Munafiqun. Ni vizuri pia tukitaja ubora unaopatikana katika sura hii. Sura hii inataja hadithi mbalimbali zipo zikieleza fadhila na ubora wake kwa yule ambaye mwenye kuisoma sura hii. Hapa riwaya iliyo mbele yangu ni ile riwaya inayotaja Surat Al-Mujadila pamoja na Suratul Hadidi kwa pamoja. Ukizisoma sura hizo, Al-Imam Abi Abdillahi alayhi salam anasema kwamba man qaraa Suratul Hadidi wal Mujadala, yeyote atakayesoma Suratul Hadid na hii Suratul Mujadala ambayo tuko tunaizungumzia, akaisoma fi salatin faridha admanahuma, akaisoma katika sura ya wajibu na akawa akizisoma hizo sura mara kwa mara, lam yuadhibuhu Allahu hina yamutu abada, Mwenyezi Mungu hatomwadhibu mtu huyo wakati anakufa, bali akifa Mwenyezi Mungu hatomwadhibu. Wala yara fi nafsihi wala fi ahlihi su'an abadan wala khasatan fi badane, mtu huyo hataona jambo lolote ambalo litamchukiza na kumkera kwake wala katika familia yake wala katika mwili wake, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda kwa kusoma sura hizi. Hivyo ni sura ambayo ni vema tuisome kama ulinzi, lakini pia tukihitaji thawabu na fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni moja kwa moja katika surati Mujadala, maudhui inayozungumza leo hii. Tukaishi kuanzia aya ya 14 mpaka aya ya 22. Aya ya 14 mpaka ya 22 ni ndio hizo aya za mwisho mwisho, nami nimewachagulia aya hizo kwa leo. Tuishi katika aya hizo. Ukiwa na msahafu mbele fungua basi tuende kwa pamoja, lakini tutazungumza kwa ufupi mno kulingana na muda wetu na dakika ambazo mnajua huwa tunazizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza katika aya ya 14 akisema, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Amanna billah. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika aya hii ya 14 na aya zinazofuata kwamba kuna watu ambao, na bali kwa ujumla aya hizi Mwenyezi Mungu anaeleza kuna kundi maalum ambalo hilo utiifu wao na ufuasi wao haukuwa ni kwa Mwenyezi Mungu, bali wanatii shetani, wanatii mafundisho ya shetani, lakini hayo yanaanzia na kutii yale ambayo Mwenyezi Mungu hakuamrisha sisi tuwatii. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allah, yani hawa ni watiifu mno kwa watu ambao wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, watiifu kwa wale ambao Mwenyezi Mungu hakuridhia sisi tuwatii. Wao wanamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma hum minkum, Mwenyezi Mungu anasema basi watu hao tambueni kwamba hao hawako nanyi, si katika nyinyi, wala hum, wala minhum, wala pia nyinyi si katika wao, ni watu tofauti mno. Lakini watu hao wapo kama vile ni wanafiki, wanakuja wakijidhihirisha na wakiapa, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wayahlifuna ala alkadhib, wanaapa kwa uongo ili kuthibitisha kwamba wao wako pamoja na wale waumini, wako pamoja na wafuasi wa Mwenyezi Mungu, lakini kiuhalisia Mwenyezi Mungu anasema yahlifuna bilkadhib, wanaapa kwa uongo, lakini hali ya kuwa wahum yaalamun, wanajua kwamba katika mioyo yao wameficha kitu gani, lakini wanadhihirisha huo uongo. Sasa hapa huenda kuna jambo muhimu mno ambalo tunahitaji kulieleza. Hivi sisi ili kutambulika kwamba ni wafuasi wa kweli wa Mwenyezi Mungu, ni katika watu ambao wanafuata kanuni na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipimo chetu kinaweza kuwa ni kitu gani? Yaani sisi ili tuwe ni wafuasi wa kweli wa Mwenyezi Mungu, tunadhani kama vile wanavyodhani watu hawa kwamba kule kusema kwao na kuwapa kwamba wao ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu basi inatosha. La, bali matendo yao na utiifu wao kimatendo ndio ambao unaweza ukaonesha kwamba wao je, ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu au sio. Ina maana hivi ya kwamba sisi tunapokuwa katika harakati mbalimbali katika maisha tunaweza tukawa pamoja, lakini kumbe katika upamoja wetu hii sio alama na kigezo cha kuonyesha kwamba sisi ndio wafuasi wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao Mwenyezi Mungu anawatenga kwa kusema kwamba hawa ndio Hizbullah, yani wafuasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kundi maalum ambalo Mwenyezi Mungu analiridhia, si tu kwa kuwa pamoja tunafanya mambo ya mbalimbali, bali matendo yetu sisi, haya matendo ndiyo yatakayotuhukumu sisi na wala sio muonekano wa nje tunaouona. Kwa hivyo matendo yetu ya kila siku, yani ina maana ya kwamba funga zetu, swaumu zetu ambazo tunazifunga, na sisi tuko katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ameweka ni fadhila kubwa, lakini funga pekee hii isitufanye sisi kuonesha kwamba sisi ndio tumekuwa waja wa Mwenyezi Mungu, bali funga izae matendo mengine kama vile swala ambayo inatakiwa izalishe matendo mengine ya wewe kuwa ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya wewe kuwa ni mfuasi wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia funga zetu. Basi funga hii iwe ni sababu ya sisi kuwa ni wakarimu, iwe ni sababu sisi ya kuwa ni watu wema, iwe ni sababu ya sisi kuwa ni watu ambao wanatekeleza mafundisho ya Mwenyezi Mungu yote. Lakini tukiwa tumeshikamana na vitu vyenye kuonekana tu, tutambue ya kwamba hiki si kigezo sahihi cha wewe kuwa ni mfuasi wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu anaashiria katika aya ya mwisho ya 22 ya kwamba wao kuna watu maalum ndio Hizbullah. Sasa hawa wanaapa kwamba wao tuko pamoja na nyinyi, hiki si kigezo sawa, kiasi ambacho wanaapa, lakini Mwenyezi Mungu anasema hao wanaapa tu, lakini si hawako katika hilo. Lakini pia watu hawa Mwenyezi Mungu anasema a'addallahu lahum adhaban shadida, hawa ambao wanajilazimisha, wanaonyesha kwamba wako pamoja na waumini, kumbe matendo yao wako katika kuwatii wale ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Basi watu hawa Mwenyezi Mungu anawaandalia adhabu kali. Lakini hakika saa makanu yaamalun, ni mabaya mno yale waliokuwa wakiyafanya wao. Ittakhadhu aymanahum junna, yani vile viapo vyao ndio wamefanya kuwa ni kinga, wakidhani kwamba hawatoadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Yani wanaapa kwamba sisi tuko nanyi, tuko na waumini, bali tuko katika taa, lakini kumbe katika mioyo yao na utiifu wao umeenda katika wale ambao Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allah, wanawatii wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakasirikia. Lakini watu hawa pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu baadaye anawaeleza makosa yao na kwamba imani zao, viapo vyao vinawafanya wao wahisi kwamba wako pamoja na waumini, lakini kiuhalisia hawapo pamoja na waumini, bali wao istahwadha alaihim shaitan, au ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba shaitani amewakamata, amewashika vizuri kiasi ambacho faansahum dhikrallah, kiasi ambacho wakawa mbali, bali wakausahau utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hao Mwenyezi Mungu ndio anasema ulaika hizbu shaitani, hao ndio lile kundi ambalo ni wafuasi wa shaitani. Lakini tukimalizia ni kwamba aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa maalum za wale ambao wafuasi sahihi wa Mwenyezi Mungu wana sifa kadhaa. Miongoni mwazo ni kwamba watu hawa hawapendi wanaompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili ya watu wafuasi wa Mwenyezi Mungu hawa Mwenyezi Mungu ni kwamba natija yake Allah atawapa nguvu katika mioyo yao kiasi ambacho wataweza kupambana na maovu na watashinda na watakuwa katika taa au utiifu wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia hatimaye Mwenyezi Mungu atawapa malipo ya kweli, malipo ambayo ni mazuri, kuwaweka peponi kama aya inavyomalizia, lakini pia wataishi peponi milele. Swali ambalo nakwenda kuachia katika siku ya leo ni swali hili: ni kipi kipimo sahihi cha imani ya kweli? Ni kipi kipimo sahihi cha imani ya kweli? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhan, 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 ya habibi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.